J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Update. Ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Kikubwa siku ya jana ulikuwa ni mkutano mkuu wa Young Africans ambao umefanyika pale Superdome Masaki, Dar es Salaam, na tuliona wanachama ambao wamewakilisha pia wenzao kwenye huo mkutano mkuu, na mengi yameweza kuongelewa au kujadiliwa. Tunasema wana Young Africans wameweza kuona mwelekeo wa timu yao sasa ni upi, pia kuelekea msimu mpya mwaka 2025-26. Lakini kikubwa kilichozua gumzo katika mitandao ya kijamii ni thamani ya Young Africans ikitajwa kuwa ni shilingi bilioni 100 za Kitanzania, na hii imezua gumzo kwa sababu imeonekana ni thamani kubwa zaidi, kama ni moja kati ya klabu yenye thamani kubwa zaidi barani Afrika, ikiwa na kompewa na vilabu vikubwa kama Mamelodi Sundowns pamoja na Al Ahly ya kule nchini Misri. Sasa hii ndio imekuwa ishu kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja akiweza kuuliza maswali au kujudge kivyake, lakini wengine wakijaribu kufafanua na kuiona thamani hiyo ya Young Africans. Sasa ambacho kimenifanya niwashe mic sio maoni yangu, ni maoni ya mchambuzi Hans Rafael kutoka Crown Media ambaye ameandika kupitia mtandao wake wa Instagram, yeye akisema kwamba thamani hiyo ambayo inatajwa anaiona ndani ya Young Africans, pengine pia inazidi hapo Young Africans kwa baadhi ya vitu ambavyo yeye anaviorodhesha hapa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba mtu anahoji juu ya thamani ya Yanga ya shilingi bilioni 100. Binafsi naamini Yanga wana thamani hiyo au zaidi. Hans Rafael anasema hivyo kwamba binafsi anaamini Yanga wana thamani hiyo au zaidi. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaipa thamani timu ya mpira ni pamoja na assets, akimaanisha mali, revenue akimaanisha mapato, brand, chapa ya klabu akimaanisha na kadhalika. Akianza kuzungumzia swala zima la asset akiliweka namba 1. Leo Yanga wana ardhi Jangwani yenye square mita 37,500. Kwa bei ya leo ya ardhi Kariakoo na maeneo jirani, square mita moja ina thamani ya shilingi milioni 1,500,000. Ukizidisha kwa bei hiyo mara 37,500 utagundua ardhi ya Yanga pale Jangwani ina thamani ya shilingi bilioni 56 na milioni 250. Yes, ni bilioni 56. Yanga wana kiwanja Kigamboni ambacho walipewa na Mheshimiwa Makonda. Yanga wana jengo leo jingine. Yanga wana basi la wachezaji. Yanga wana kikosi chenye nyota kadhaa, mfano thamani ya sasa ya Mzize ni zaidi ya shilingi bilioni 4. Hizo zote ni assets za Yanga. Akaja kwenye swala la pili ni revenue, akimaanisha mapato. Kwenye mapato kuna issue ya jezi. Lakini pia 2021 Yanga na Azam walisaini mkataba wa maudhui wenye thamani ya shilingi bilioni 41 kwa miaka 10. Pia Yanga wanavuna hela za matangazo kwa television kutoka Azam TV, akibainisha hapo kwa miaka kadhaa. Kuanzia msimu wa mwaka 2021-22 walivuna kwa mwezi milioni 200. Msimu wa mwaka 2022-23 milioni 220 kwa mwezi. Msimu wa mwaka 2023-24 milioni 240 kwa mwezi. Msimu wa mwaka 2024-25 milioni 260 kwa mwezi. Msimu wa mwaka 2025-26 ni milioni 280 kwa mwezi. Msimu wa mwaka 2026-27 ni milioni 300 kwa mwezi. Msimu wa mwaka 2027-28 ni milioni 320. Msimu wa mwaka 2028-29 ni milioni 340. Hiyo yote nikimaanisha kwa mwezi, kama vile ambavyo ameandika Hans Rafael akijaribu kuorodhesha ile misimu ndani ya miaka 10 ambayo alikuwa akiongelea. Msimu wa mwaka 2029-30 ni milioni 360 kwa mwezi. Msimu wa mwaka 2030-31 ni milioni 380 kwa mwezi. Hapo Hans Rafael akiweza kuweka mgawanyo wa matangazo ya television kutoka Azam TV kwa misimu kadhaa ambayo Young Africans watakuwa wanavuna pesa. Pia Yanga wana mkataba na SportPesa wenye thamani ya shilingi bilioni 21.7. Yanga wana mkataba na Haya wenye thamani ya shilingi bilioni 3.3. Kupitia kadi za wanachama, Yanga kwa mwaka wanaingiza shilingi bilioni 1.1. Hapo akimaanisha upande wa mapato. Kamaliza upande wa mapato, amekuja kueleza sasa kwenye upande wa brand, yani kama chapa. Chapa ya Yanga imetengenezwa kwa muda mrefu, pia nyuma yake kuna mashabiki wengi. Ndio maana ukitaka kulipia tangazo la kukaa kifuani kwa Yanga na Mbao FC bei ni tofauti. Ule ukubwa wa Yanga na fanbase yake inaongeza thamani. Kwa kifupi hapo ukipiga mahesabu utagundua Yanga ina thamani ya zaidi shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwa sasa. Hata Simba amevuka hiyo shilingi bilioni 1, yeye akisema hivyo na akimaanisha kwamba tusichukulie poa Ndio kitu ambacho amesema Hans Rafael, akisema Yanga wamevuka hiyo thamani ya shilingi bilioni 1 na hata Simba pia watakuwa wamevuka hiyo thamani kwa hivi vitu ambavyo yeye anasema ndio vinatengeneza thamani ya Yanga au vilabu vingine, akisema assets kimaanisha ni mali, lakini pia revenue mapato, pamoja na brand kimaanisha chapa. Kwa alichokizungumza Hans Rafael, vipi, unamuunga mkono? Unaona thamani hiyo kweli kwa vilabu vyetu vipo, hususan kwa Young Africans ambao jana hilo ndio limezuka katika mkutano mkuu wa Young Africans? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.